Lakini Biblia inakwambia hizi siku za mwisho Mungu atatia pumzi yake huko walikosambazwa. Unaona kwamba roho ya Bwana itawaingilia tena, nao watasimama, watakuwa taifa kubwa. Unaona, anakwambia mstari wa 16, anakwambia nawe mwanadamu, twaa kijiti kimoja ukaandike juu yake kwa Yuda na kwa wana wa Israeli wenzake. Kisha twaa kijiti cha pili ukaandike juu yake kwa Yusufu, kijiti cha Efraimu na kwa nyumba yote ya Israeli wenzake, ukaviunga pamoja kwa ajili yako, hiki na hiki viwe kijiti kimoja, viwe kimoja mkononi mwako. Kwa nini? Kwa nini Mungu alimwambia Ezekieli twaa kijiti cha Efraimu alafu huku twaa kijiti cha Yuda na wenzake? Kwa sababu ukienda kusoma kitabu cha Wafalme, kwa sababu kitabu cha Wafalme kinaongelea historia ya wana wa Israeli. Baada ya Mfalme Suleiman kuwa amefariki, akauacha ufalme wake kwa mwanaye anaitwa Rehoboam. Hasa Rehoboam watu hawakumpenda. Kipindi cha Rehoboam taifa la Israeli liligawanyika katika falme mbili, ambayo ni falme ya kaskazini na falme ya kusini. Na falme ya kaskazini ndio walikuwa wanajulikana kama Israeli, walikuwa wakiongozwa na kabila la Efraimu. Ndio maana Biblia inakwambia twaa kijiti cha Efraimu, alafu twaa kijiti cha Yuda na wenzake, ambapo ufalme wa kusini ulikuwa ni Efraimu na makabila 10. Ufalme huo wa kaskazini, ufalme wa kusini ulikuwa kwa Yuda na makabila menzake mawili ambao ni Efraimu, ambao ni Lawi, ambao ni Lawi na Benjamin. Kwa hiyo taifa la Israeli liligawanyika kipindi cha Rehoboam. Kwa hiyo ndio maana Ezekieli aliambiwa twaa kijiti cha Efraimu alafu twaa kijiti cha Yuda. Kijiti cha Efraimu na kijiti cha Yuda inakamilisha makabila 12 ya Israeli. Unaona? Sasa ukienda kwenye historia, baada ya Jeroboamu kuwa anatawala ufalme wa kaskazini wa Israeli ambao ulikuwa unaongozwa na makabila 10, alichokifanya ni alijenga mahali pa kuabudu. Alijenga muungu, wana wa Israeli wakawa wanaabudu miungu mingine. Na wafalme waliofuata mpaka kipindi cha Ahabu. Unaona? Kwa hiyo kipindi kile Mungu akaleta nani? Akaleta jeshi la Shami. Akaleta jeshi la Shami likawazunguka ufalme wa kaskazini wa Israeli ambao ndio ufalme wa Efraimu. Unaona? Kwa hiyo wana wa Israeli wakachukuliwa kwenda utumwani Shami. Unaona? Kutoka Shami, ukienda kusoma kitabu cha Ezra anakwambia wana wa Israeli utumwa wao ulipofikia ukomo Shami, wakaenda kwenye nchi mpya ambayo inaitwa Asalet. Unaona? Inaitwa Asalet. Kwa hiyo kitabu cha pili cha Ezra mstari wa 13 imeandikwa kwa Kiingereza, tafsiri kwa Kiswahili. Akasambia those are 10 tribe, kwamba haya ni makabila 10, unaona, which were carried away prisoner out of their own land in the time of Hosea the king, whom Shalmaneser the king of Assyria led away a captive. Kwa hiyo anakwambia kwa sababu Ezra wa pili 13 imeandikwa kwa Kiingereza, unaona? Kwa hiyo anakwambia haya ni makabila 10 ambayo Salmanasa mfalme wa Asiria aliwachukua kwenda utumwani, unaona? And carried them over the water, so came they into another land. Kwa hiyo aliwachukua kutoka Samaria mpaka kwenye ardhi nyingine.
Na pale Samaria walibaki wakiishi mataifa. Ndio maana kipindi cha Yesu, yule mwanamke wa Samaria, Yesu alimwambia wokovu ni kwa ajili ya Wayahudi. Unaona? But they took counsel among themselves that they would leave the multitude of the heathen and go forth into a farther country where never man can dwell. Kwa hiyo kitabu cha Ezra kinakwambia baada ya ufalme wa kaskazini ambao ulikuwa unaongozwa na Efraimu, kipindi chao cha kutumikia utumwa Shami ilivyofika mwisho, wakaamua kwenda sehemu ambayo mtu hakuishi. Unaona? Kwa hiyo nitarudia tena, nitasoma kwa Kiingereza afu tutafsiri kwa Kiswahili. Anakwambia Ezra wa pili 13:41 anakwambia, but they took this counsel among themselves, kwamba wakachukua mashauri miongoni mwao. Unaona? That they would leave the multitude of the heathen, kwamba watoke utumwani and go forth into the farther country, waende kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli ambao walikuwa wanaongozwa na Efraimu, walipochukuliwa kwenda utumwani Shami, ulipofika mwisho wa utumwa wao, wakachukua shauri la kwenda nchi nyingine, kwa sababu kilichowafanya waende utumwani ilikuwa ni kuabudu miungu mingine pale Israeli. Kwa hiyo utumwa wao ulipoisha, wakaamua kwenda kwenye nchi nyingine, hawakuamua kurudi tena Samaria. Unaona? Ndio maana ukienda kusoma kwenye hao watu wanaofundisha theology, kuna kitu kinaitwa the 10 lost tribe, kwamba makabila 10 ya Israeli yaliyopotea, lakini hayakupotea kulingana na Biblia. Hawa watu wanaofundisha theology huwa wanakuwa hawaelewi wanachokifundisha, kwa sababu kitabu cha Ezra wa pili kimekwambia haya makabila 10 yalienda wapi. Unaona? Kwa hiyo watu wa theology wanapokuambia makabila 10 ya Israeli yalipotea, hayakupotea. Wao walichokifanya ni waliamua kwenda sehemu ambayo hakuna mtu alikuwa akiishi. Na ukisoma historia kwa wakati huo, sehemu ambayo mtu alikuwa haishi au bara ambalo mtu alikuwa haishi ilikuwa ni Amerika. Ndio hapo unawapata wale watu wanaitwa Wahindi wekundu. Unaona? Wale Wahindi wekundu walioko Marekani ambao Christopher Columbus na wenzake walienda kuwaweka utumwa. Unaona? Christopher Columbus alienda kuwaweka utumwa. Unaona? Christopher Columbus alienda kuwaweka utumwa. Wale watu walitokea moja kwa moja Asiria. Na hayo maelezo unayapata kwenye kitabu cha Ezra wa pili 13. Kwa hiyo nitaendelea. Unaona, they entered into Euphrates by the narrow places of the river, for the Most High then showed sign for them and held still the flood till they were passed over. For through that country there was a great way to go, namely of a year and a half, and the same region is called Yasaret. Kwa hiyo hawa jamaa walipochukua hili agano wakaenda kwenye sehemu ambayo hakuna mtu alikuwa akiishi. Ezra anakuambia hiyo sehemu ilikuwa inaitwa Asaret. Unaona? Na kwenda kwenye hiyo sehemu ilikuwa inachukua mwaka mmoja na nini? Ilikuwa inachukua mwaka mmoja na nusu. Unaona? Kutoka ufalme wa Shami ambao kwa Kiingereza tunaita Assyria. Unaona? Kutoka ufalme wa Shami kwenda Assyria, asamani, kutoka Shami ambayo ndio ilikuwa Assyria. Unaona? Kutoka Shami ambayo ndio ilikuwa Assyria, kwa Kiingereza tunaita Assyria. Kipindi cha mfalme nani? Mfalme Salmanasa. Kwa hiyo kutoka Shami ambayo ndio ilikuwa inaitwa Assyria kwenda sehemu inaitwa Asalet, ambapo Asalet kwa sasa hivi kwenye historia tunaita the New World au the American. Ilikuwa inachukua mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo ukienda ukasoma kwa wao wanathiolojia wanakuambia kwamba makabila 10 yalipotea, hayakupotea. Yalienda sehemu inaitwa Asalet. Unaona? Ndio hao wanaoitwa Wahindi wekundu kwa leo. Unaona, tunawaita wa Native America kwa Kiingereza. Unaona? They dwelt there until the later time when now they shall begin to come. See?
Mstari wa 47 anakwambia, the highest shall stay the spring of the stream and they may go through, therefore see thou the multitude with peace. Unaona? Kwa hiyo tukitoka hapa tuende kwenye Kumbukumbu la Torati 33. Kwa hiyo hii ni Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 16 anakwambia, na kwa vitu vilivyo bora vya nchi na kujaa kwake na ulavi wake aliyekaa ndani ya kile kijiti, na ile baraka juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliyetengwa na nduguze. Kwa hiyo tumetoka kusoma kitabu cha Ezekieli 37. Kitabu cha Ezekieli 37 kuanzia 12 au kuanzia mstari wa kwanza anaongelea bonde la mifupa mikavu. Halafu pale chini akawa anamwambia Ezekieli, chukua kijiti cha Efraimu, ambapo Efraimu alikuwa ni mtoto wa Yusufu. Kile kijiti cha Efraimu kilikuwa kinawakilisha makabila 10 ya Israeli, ambao kwenye theology au watu au mafaza au wanaenda kusoma theology wanakwambia yale makabila 10 baada ya kutoka kwenye utumwa wa Shami yalipotea. Lakini kulingana na nabii tunaona hayo makabila 10 hayakupotea. Unaona? Ndio maana ukienda kusoma kitabu cha Ezra anakwambia yale makabila 10 yalienda sehemu inaitwa Asaleti, au kwa Kiingereza tunaita the New World. Ukienda kurudi tena ukasoma kwenye historia ya darasani kule kwenye the New World, ukamsoma na mtu anaitwa Christopher Columbus, utaona kule kwenye the New World kuna watu walikuwa wanakaa wanaitwa Wahindi wekundu. Unaona? Kwa hiyo wale Wahindi wekundu ndio wale watu waliochukua shauli kutoka Shami. Unaona? Walichukua shauli kutoka Shami, wakapita mto Ufrate wakapita mpaka Amerika ya Kusini. Unaona? Kwa hiyo huo unabii pia utaupata kwenye Kumbukumbu la Torati 33, ndio unasoma. Anakwambia kichwa cha Yakobo, kichwa cha Yosefu, kichwa cha Yosefu aliyetengwa na nduguze, huyu ndio tunamuongelea Efraimu. Kichwa cha Yosefu aliyetengwa na nduguze. Anakwambia 17, anakwambia mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe wake mme enzi yake na pembe zake ni pembe za nyati, kwa hizo atayasukuma mataifa yote hata ncha ya nchi. Kwa hiyo unapoongelea hii pembe za nyati, au kwa Kiingereza wanasema the unicorn corn, au tunasema the unicorn. Unaona? Unapoenda kusoma Biblia ya Kiingereza anakwambia, kwa hiyo unapoenda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza Deuteronomy 32 33:17 anakwambia his glory is like the firstling of his bullock and his horn are like the horn of the unicorn. Kwenye Biblia ya Kiswahili anakwambia ni kama pembe za nyati. Kwa hiyo anaendelea, with them he shall push the people together to the end of the earth. Unaona? Kwa hiyo unapoangalia jinsi dunia ilivyoumbwa, Unaona, unapoenda kusoma kwa mfano vitu kama geography, kuna vitu tunaita, unapoikata dunia katikati, unaona, unapoikata dunia katika pembe kuu nne za dunia, unakata kwenye equator na unakata kwenye kitu tunaita Greenwich, ambayo hiyo inakupatia pembe kuu nne za dunia. Unaona, unaposema mwanzo wa dunia tunaongelea Mashariki ya Kati. Unaona, tunaposema mwanzo wa dunia tunaongelea Mashariki ya Kati. Unaona, kwa sababu Mashariki ya Kati watu wote ndio walitokea huko na ustaarabu wote umetokea Mashariki ya Kati kwa wana wa Israeli na mnaowaita Waarabu leo. Unaona, huo ndio mwanzo wa dunia. Kwa hiyo tunapomsoma huyu Efraimu ambaye ni mwana wa Yosefu, anakwambia kwa pembe ya nyati atawasukuma mataifa mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo hapa tunaongelea kwenye upande mwingine wa dunia. Kwa hiyo hiyo ni historia fupi ambayo ilitokea kwa kabila la Yusufu, ambao kabila la Yusufu alikuwa na wenzake wakatengeneza makabila 10. Unaona, kabila la Yusufu alikuwa na wenzake wakatengeneza makabila 10. Kwa hiyo tutaendelea. Anakwambia na pembe zake ni pembe za nyati, kwa hizo atayasukuma mataifa yote hata nchi za nchi, nao ni makumi ya maelfu ya Efraimu, nayo ni maelfu ya Manase. Unaona? Kwa hiyo huyu Efraimu ambaye ndo alikuwa mkuu kwenye yale makabila 10 baada ya ule mtengano uliotokea na yale makabila 10 kwenda utumwa Shami. Kwa hiyo walipotoka Shami kulingana na Ezra walienda sehemu inaitwa Asalet. Kwa hiyo ukija kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati 33 anatueleza hiyo Asalet ilikuwa ni wapi, ambapo hakuna mtu alikuwa akiishi, kwa sababu ukirudi kipindi cha miaka 500 BC kabla Yesu hajazaliwa, miaka 500 kabla Yesu hajazaliwa, sehemu kama Afrika tayari kulikuwa kuna watu wanaishi, Ulaya kulikuwa kuna watu wanaishi, Asia kulikuwa kuna watu wanaishi. Kwa hiyo sehemu iliyokuwa imebaki ilikuwa ni sehemu ambayo tunaita leo Amerika. Au kwenye Biblia ukienda kusoma kitabu cha Wafalme, kwa sababu kitabu cha Wafalme ni kitabu cha historia pia, sehemu ambayo Mfalme Suleimani alikuwa anafuata dhahabu zake na alipokuwa anamtumia mtu anaitwa Hiramu Abifu. Unaona, huyu Hiramu Abifu alikuwa anafuata dhahabu sehemu inaitwa Ofiri. Unaona, sehemu inaitwa Ofiri. Kwa hiyo hiyo Ofiri ilikuwa ni sehemu ambayo kwa leo inaitwa Amerika. Kwa hiyo Mfalme Suleimani zile dhahabu zake zote alizotumia kujenga zile hekalu zake zilikuwa zinatokea sehemu inaitwa Latin America, Amerika ya Kati na Amerika ya Kusini na visiwa vya Caribbean, ambapo pale visiwa vya Caribbean ndio unapata kitu kinaitwa the Solomon Island. Unaona? Kwa hiyo kwenda Ofiri kutoka Mashariki ya Kati kwenda Ofiri pia ilikuwa inachukua mwaka mmoja na nusu. Na hiyo ndio wana wa Manase na wana wa Efraimu na yale makabila 10 walitumia huo muda kwenda Mashariki ya Kati. Unaona, nitaendelea. Anakwambia na Zabuloni akamnena furaha ya Zabuloni katika kutoka kwako, na Isakari katika hema yako. Unaona? Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati 33 kwa Kiingereza tunaita hii ni breakdown ya makabila 12 ya Israeli. Unaona? Ambapo watu wa theolojia kwa mfano hao watu wa kanisa Katoliki wanakuambia makabila 12 hayapo. Au ukienda ukaangalia watu wengine ambao wamelewa mvinyo kabisa walokole wanakuambia ukiwa na imani ukaamini Biblia unakuwa mwana wa Israeli. Kwa mfano wewe ukiamini kwamba ni mtoto wangu unaweza kuwa mtoto wangu kwa imani. Unakuwa Israeli kwa njia ya mwili. Unaona, hivyo ndio Paulo anakuambia kwenye Warumi 9 na Warumi 11. Kwa hiyo tuende kwenye Warumi 9 na Warumi 11.
Unaona, kwa hiyo kitabu cha Warumi 9, unaona, kwa sababu kuna wachungaji wanaojiita walokole na hawa Wakatoliki wanakwambia ukishamwamini Yesu unakuwa mwana wa Israeli kwa njia ya imani. Hiyo ndio kusema kwamba mimi nikiwa na imani ni mtoto wa Magufuli na kuwa mtoto wa Magufuli, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo nitasoma Warumi 9 mstari wa kwanza, nakwambia nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Dhamira yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Kwa nini Paulo ana maumivu mengi na huzuni isiyokoma moyoni mwake? Unaona? Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu, kwa ajili ya jinsi ya mwili. Kwa hiyo Biblia inakwambia Paulo alikuwa na huzuni nyingi na akaomba aharamishwe pamoja na Kristo. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha akaomba apitie mateso ya Kristo kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya ndugu zake. Ndugu zake kina nani? Kwa sababu hapa kuna mwingine anaweza akawa mjinga kidogo akasema ndugu za Paulo ni wale waliomwamini Yesu. Hamna. Ndugu za Paulo ni wale ndugu zake kwa njia jinsi ya mwili ambao ni nani? Wana wa Israeli. Kwa hiyo hii inakwambia nini? Hii inakwambia unaweza ukawa Israeli kwa njia ya mwili. Inamaanisha kwamba wewe ukifuatilia huko nyuma, unaona, utakuja kuishia kwa Yakobo na makabila 12 ambao mababu ni wao, na katika hao walitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo Biblia inaendelea kukwambia katika hao wana wa Israeli kwa jinsi ya mwili ambao walikuwa ni ndugu zake na Paulo, huko ndiko alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Unaona? Kwa hiyo hii inakwambia nini? Kwamba Kristo alitoka kwa Yakobo kwa jinsi ya mwili. Unaona? Kristo alitoka kwa Yakobo kwa jinsi, haikusema kwamba Kristo alitoka kwa Mariamu kwa jinsi ya mwili. Kristo alitoka kwa Yakobo kwa jinsi ya